Kadhalika yanbaghi lilinsani an yuhawila kathrata an-nasl, natakiwa kwa mtu kujitahidi kufanya muhawala wa kukithirisha kizazi. Usiwasikilize wanasema basi yatosha, watoto wawili watatu tosha. Nini? Oh, sasa utawasomesha vipi? Itakuwaje? Maisha yamekuwa magumu kwako. Mimi sijakulalamikia, lakini wewe nipo ushauri, nikuja kulalamikia mimi kwamba mimi bwana mtoto wangu sina cha kuwapa. Kama wewe maisha wana magumu, huwezi kuwasomesha, kwako wewe, sisi tunajua namna kuishi. Kwa ushauri huo mpe mfano wako anayeogopa maisha. Ushauri kama huo utakana wale watu wanaogopa maisha mkutane, muambizane. Lakini kija masala kwamba sasa watu watakuwa wengi, watakuwa hivi, sasa hiyo sio kazi yako. Na hili ndio linalokusudiwa taqlilu nas, an taqlilu nasli, kuchechesha uzazi kwa kuweka mambo ya uzazi wa mpango na mengineyo. Ni hofu ya watu kwamba wao watu watakuwa wengi, watakuwa hivi, itakuwaje, kutakuwa na mfumuko wa watu. Na kuhusu nini wewe mambo haya? Sisi Tanzania bado kuna robo tatu nzima ni mapori matupu, hakuna watu, hayajaendelezwa. Kuna mingine hayajaguswa tangu dunia imeumbwa. Atakaa nani sasa? Wacha watu waishi. Kwa nini uanze kubanabana kana kwamba wewe ndiye al-Khallaq, wewe ndiye uliyeumba? Hizo sababu nyingine zote zinazotajwa ni sababu za uongo tu. Kwa mwanamke kishaonekana kazaa watoto wanne watano, basi basi kama wewe umeshindwa basi utafuta kitu gani kwa wengine? Kwa nini kuingilia ingilia mambo ya watu, mambo ya maisha? Na watu wako huru. Sema democracy. Sasa ndio democracy hiyo. Tunakuwa na logic yao ile, sio? Democracy, watu wana uhuru wa kufanya mambo yao. Yule azaa, yule hataki kuzaa, yule atoa mimba, shauri yao. Na hili ni jambo la kheri. Na wengine wanafanya makusudi. Sasa ukienda hospitali, kuna wengine wanafanya ni biashara. Mwanamke kishazaa watoto wawili watatu, makusudi, wala hahitaji kufanya operation kisu, ili mradi kutaka kuzuia zuia wasizae. Wanawake acheni wazae. Mwanamke ana uwezo kuzaa watoto 10, 11, haina shida hiyo. Ni matunzo tu ya mwanamume. Kuna watu hawajazaa mtoto mmoja washazeeka. Kama mtoto wa miaka 23, 25 kashazeeka, hana matunzo, sio? Basi ni matunzo tu na fadhila za Allah tabaraka wa taala. Afya ikiwa, basi acheni wanawake wazae. Hiyo ndio itikadi yetu na ndio dini. Kwa hiyo huko mahospitali si wapi, wanawake wakifika kama ni wanawake wa ahli sunna waachwe tu, msianze kuwabughudhi kwa maneno. Wakatafuta wanaume, mume wake yuko wapi? Huyu kajifungua juzi. Haina haja. Sisi ndio utaratibu wetu wa maisha, tumeamua tu hivyo, ndio mtaji, tumeona kwamba ndio mtaji wetu, sio? Kwa hiyo watu wache sisi tuendelee na shughuli zetu. Kwa watu wasihofu ile mtu akafikiria sasa mtoto huyu ana miaka mwaka mmoja ndio asimama atembea, mwingine kaja huko. Kawaogopa kwamba la la. Kiwango kilichowekwa cha kawaida tu kama itawezekana ni haulaini kamilaini liman arada, lakini walwalidatu yurdi'na auladahun, na wanawake wenye walwalidatu, na wanawake wenye kuzaa, yurdi'na, watawanyonyesha, auladahunna, watoto wao, haulaini, miaka miwili, kamilaini, miaka miwili kamili, liman, kwa anayetaka, liman arada, kwa anayetaka, an yutimma radaa, kutimiza kunyonyesha. Ukitaka kunyonyesha kwa ukamilifu, basi nyonyesha miaka miwili, si vibaya ukitaka. Maana wengine pia wakimbia kwenye dini, dini haitaki namna hiyo, kwamba huyu amekuja mwaka huu, mwingine akaja mwakani. Ikifika kila Idi mtoto, fitri imeingia mtoto kazaliwa, fitri nyingine mtoto. Vipi tena? Dini pia haitaki. La, hakuna dini iliyokataza. Al-Hasan wal-Husain walikuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wamepishana mwaka mmoja mmoja. Ingekuwa dini ingekataza, ingemkataza Ali. Vipi bwana, mbona Mtoto wangu namna hiyo nimekatazwa? La, haijakatazwa. Kwa hiyo watu wasiwe na hofu na jambo hilo katika dini. Katika dini imeruhusiwa, na wale wasisikilize kauli za watu wenye hofu ya maisha wakaogopa kwamba mishahara yao ni midogo, kwa hiyo watawasomesha vipi watoto, nyumba za kukaa, ikawa mtu atengeza vyumba vyake viwili tu au vitatu kwa sababu ndio kipato chake, kwa hiyo nitawaweka wapi wengine? Yeye ajiangalie tu, pengine yeye amezaliwa katika nyumba mama mmoja kawazaa 10 na wote wamekuwa na wamezaa watoto wao, pengine ndio hivyo, hakuna aliyembughudhi, wameishi alhamdulillah. Na ile kukebehi kwamba kila mmoja aje na riziki yake, kuna wengine wanakebehi hilo, nasema kila mmoja anakuja na riziki yake. Si kweli? Ni kweli, kila mtoto anayezaliwa huja na riziki. Hivi ndivyo anavyotuambia Allah tabaraka wa taala. Wewe utakiwa ujipange katika maisha yako, ufanye mambo yako kama kawaida, lakini kila anayekuja atakayemzaa basi kuna riziki Allah amemwandikia atapata. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, wala taqtulu auladakum khashyata imlaqin nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khita'an kabira. Na wala msiwaue watoto wenu kwa sababu ya kuogopa njaa. Msiwaue watoto wenu kwa sababu ya kuogopa njaa. Nahnu narzuquhum, yani kwa sababu ya kuogopa ufakiri, sio? Sasa nahnu narzuquhum, sisi ndio tunawaruzuku wao, wa iyyakum, na nyinyi. Inna qatlahum kana khita'an kabira, hakika kuwaua wao watoto ni makosa makubwa sana. Sasa watu walikuwa zamani walikuwa wakiwaua baada ya kuwa washazaliwa katika jahilia, kwa sababu katika jahilia mtu ana wanawake 7, 10, 20. Sasa akitazama watoto 80, anaweza kuchukua vitoto vitano vingapi, kuchukua na kwenda kuviulia mbali, avipunguza. Unaona sasa mtoto wapi sasa? Mara huyu alia sio hiki, mara huyu aumwa, mara hivi. Aona tabu, awakusanya kama ni watano sita, tafuta jishimo jihandaki au afukia. Walikuwa wakiwaua watoto wa kike na wa kiume, wakiwaua hawa kwa kuogopa ufakiri na wakiwaua watoto wa kike kwa kuogopa aibu. Hii ilikuwa ndio kawaida yao. Kwa hiyo watu wasiwe namna hiyo, msiogope ufakiri. Allahu yarzuquhum wa iyyakum, nahnu narzuquhum wa iyyakum inna qatlahum kana khit'an kabira. Haya ndio maelekezo ya Qur'ani, sisikilize maneno mengine. طيب، وينبغي للإنسان أن يحاول كثرة النسل, inatakikana kwa mwanadamu kuhawil, kufanya juhudi ya kukithirisha kizazi, kwa sababu ya kauli yake harthun lakum. Idha kanat harthan fahal al-insanu indama yahrithu ardan yuqallilu min az-zar'i au yukthiru min az-zar'. Itakapokuwa ni harth, ni shamba. Sasa mtu anapopanda shamba lake anapanda kidogo, apanda sana, basi ndio hivyo. Kadhalika mtu atakiwa akithirishe jambo hili, kwa sababu ndivyo alivyohimiza Mtume sallallahu alaihi wasallam. Akasema tazawwaju alwaduda alwaluda fa inni mukathirun bikum alumama yawm alqiyama, waoweni wanawake wenye mapenzi, wanawake wenye kuzaa sana, kwa sababu mimi ni mwenye kujikithirisha na kujifakharisha kwa wingi wenu. Mukathirun bikum, ni mwenye kujikithirisha kwa ajili yenu nyinyi, al-umam, katika umma, nitajifakharisha kwa wingi wenu katika umma nyingine, yauma al-qiyama, siku ya kiyama. Kwa hiyo ni fakhari ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Anasema watu wapungue, huyo ataka kupingana na maamrisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo masala ya tahdidu nasli, yani kukata na kufunga vizazi, kuna masala ya tahdidu nasli na masala ya qat'u nasl, nahitaji nyingine, yani kupanga uzazi wa mpango na kuna kukata kizazi. Mambo haya Ni min dasais aadai almuslimin, ni katika vitu vilivyochomekwa na maadui wa Uislamu, alla yakthuru, ili wasiwe wengi Waislamu. Hilo ndio lengo lao. Kwa hiyo watu waangalie sana hili na wajitahidi watu katika kuoa, basi